Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawapenda sana. Ukiwa mahali popote pale, wacha nikwambie ninakupenda na Mungu Baba wa mbinguni anakupenda. Mtawala kote duniani, mtawala kote mbinguni, aliyofanya kazi siku sita na siku ya saba akapumzika, ambaye ni Mungu Baba ametupa uhai, ametujalia na hata saa hii anazidi kutulinda na kutulindia watoto na familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa sana unishike mkono na unisupport, na ninataka Mungu atumie mkono wako unibebe, unitoe chini, unipandishe juu. Ninapenda sana support yako, maana unanipeleka mbali. Karibu sana hapa kwenye YouTube. Search EUNICE Prayer Channel TV. Nitarudia tena, search EUNICE Prayer Channel TV na Mungu atakubariki. Mungu alimwambia Yakobo, yule atakayekubariki nami nitamubariki. Kwa hivyo nimekuja kukuambia kama utatumia sauti yako kunibariki, ama kama utatumia komendi yako kuninenea baraka, Mungu hata wewe atakubariki sana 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 kwa jina la Yesu Kristo. Ninataka kukubariki na neno, na ninajua Mungu atakubariki. Tusome katika kitabu ya Nahumu chapter 1 verse 9. Inasema hivi: mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye hatakomesha kabisa mateso haya, hayatainuka tena mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakomesha mambo ambaye inayokusumbua. Mungu atakomesha kilio chako, hautazidi kulia. Mungu atakomesha umetembea, umetangatanga huku na huku ukitafuta msaada. Na mimi nimekuja kukuambia kama uko hapo kwenye TikTok, uko hapo kwenye YouTube, nimekuja kukuambia Mungu anakupenda. Unanitazama ukiwa Facebook, Mungu anakupenda sana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kama unaungamanika na mimi na kama unakubaliana na mimi kana kwamba Mungu atakomesha mambo ambayo imekuwa mazito kwako, komendi hapo uweze kunitabiria baraka au uweze kunisongesha mbele, na Mungu atakubariki sana. Mimi nimekuja kukuambia haya magonjwa yamekusumbua, Mungu atayakomesha kabisa, hayatainuka tena mara ya pili. Ndiye Mungu anaosema katika kitabu ya Nahumu chapter 1 verse 9. Mnawaza nini katika Bwana? Wewe unawaza kama Bwana anaweza akakutendea. Mama, unawaza Mungu anaweza akakutendea. Mzee, unawaza kama Mungu anaweza komesha hiyo jambo inayokusumbua mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Unajua Mungu si kama sisi. Unajua mimi ninaweza nikakwambia Mungu atatenda na akose kutenda, lakini Mungu akikuja kwako na akuambie atakomesha jambo hilo, alitainuka tena. Mungu ni Mungu, anaitwa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa baba zetu, Mungu aliye juu mbinguni, Mungu mtenda wa haki, kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuja kukwambia familia yako haina amani, Mungu akomeshe kisirani kwako. Familia yako haina amani, Mungu akomeshe hilo kisirani, yaani Mungu akomeshe shetani anayetembea kwako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akomeshe ibilisi mchafu, Mungu akomeshe ndoto chafu, Mungu akomeshe mashida ambayo imekusumbua, itakusumbua mpaka lini? Mungu akomeshe hiyo pressure, Mungu akomeshe hiyo ulcers, Mungu akomeshe hiyo acid inayokusumbua, Mungu akomeshe ajali, Mungu akomeshe kisirani kwako, Mungu akomeshe mikosi yote inayokuandama kwa jina la Yesu. Mungu akomeshe maovu kwako, nimekutabiria. Na kama unaungamanika nami haya ambaye Mungu anaenda kuyakomesha, basi subscribe na ushare kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambaye tuko kwenye TikTok, ingia hapa kwenye YouTube na usearch EUNICE Prayer Channel TV, na Mungu atakubariki. Share kwa majirani, share kwa marafiki, na sio wote, mbali ni wale ambaye wanaelewa, kwa sababu marafiki wetu wengi tulio na wao hawapendi Mungu. Wengi wao wameingia kwenye ushirikina bado. Unaweza share, Mungu anajua kazi yako umefanya.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mimi nakutabiria mchana huyu, Mungu na akubariki. Mungu, ninakutabiria siku hii ya leo ambaye ni siku ya Thursday na kesho ni siku ya Friday. Ile pesa ambaye ulitajalia kupata hii wiki yote na hukupata, siku ya kupata ni leo. Nimekuta.